Mazungumzo mengi mara baada ya kutamatika kwa Kariakoo Derby hapo Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 10 2024, derby ambayo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wenyeji wa mchezo na Young Africans walikuwa ni wageni kunako huo mchezo, na Yanga wakafanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Goli la dakika za jioni kabisa ambalo Simba waliweza kujifunga kupitia kwa mchezaji wao Kevin Kijili ambalo liliwafanya Yanga kunufaika na kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Mara baada ya mchezo kutamatika, mengi yameweza kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa, kila mmoja akitoa tathmini yake kuhusiana na huo mchezo. Kubwa zaidi ni makosa ambayo amefanya golikipa Camara, wengi ambao wameweza kuibuka na kukosoa kitu ambacho aliweza kukifanya na maamuzi ambayo aliyafanya mara baada ya cross kupigwa na Clatous Chota Chama. Kuna maamuzi ambayo watu wanafikiri alitakiwa kufanya zaidi ya kile ambacho alichoweza kukifanya. Mwisho wa siku Simba wakaweza kupoteza huo mchezo na mambo yakawa mengi kwa upande wao, kila mmoja akizungumza la kwake. Lakini kingine moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa pia ni kuhusiana na refari Ramadhani Kayoko ambaye maamuzi yake kwa kiasi kikubwa yameonekana kuharibu mchezo kwa kiasi kikubwa mara baada ya kutofanya maamuzi sahihi katika maeneo sahihi ambayo alikuwa anatakiwa kuweza kuyafanya. Penalty ambayo alinyimwa Kibu Dennis mara baada ya kufanyiwa madhambi katika eneo la boksi na mwamuzi akaamua kupeta tu na kupotezea maeneo hayo takribani penalty mbili, na maamuzi hayo yamewafanya watu wengi kuweza kunyanyuka na kulalamikia kuhusiana na kile kitu ambacho amekifanya mwamuzi Ramadhani Kayoko na kuweza kufanya mchezo huo kuweza kutamatika. Ukitazama hivyo, tujuze maoni yako na wewe, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.